Mimi naitwa Ebeneza, karibu sana, endelea kufuatilia Kaja TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Kwa jina naitwa Agostino Paulo. Nimefurahi kwa ajili ya siku ya leo. Tukio limeenda kama nilivyotarajia. Chanzo mwenyewe ametubariki kwa namna ya pekee. Tukio limefanyika vizuri, watu wamekunywa, wamefurahi, na kikubwa zaidi namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya kunipatia kanisa ambaye ni mzuri, anampenda yeye mwenyewe. Na ukiangalia mazingira ambayo tumekutana na kanisa yalikuwa sio mazingira rafiki, yalikuwa ni mazingira magumu, ila Chanzo mwenyewe ametuvusha, familia yetu ameipa baraka isiyokuwa ya kawaida. Tunaendelea kupendana mpaka tumempata uzao wetu mmoja anaitwa Pleasant. Kwa maisha yetu yamekuwa ni ya furaha furaha mno. Lakini pia katika shughuli hii yote mpaka inaisha, kuna watu wametupa sapoti. Namshukuru Chanzo ndani yao ameweza kulifanikisha jambo hili na limeenda vizuri. Nafikiri sina mengi zaidi, namshukuru Chanzo Halisi kwa kutuvusha katika hili, na baraka nyingi tunaziona katika siku zilizoko mbele ya uso. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Jacqueline Doto. Nimefurahi kwa siku ya leo kwa kuwa jambo letu tulikuwa tunahitajia miaka mingi, maana tumekaa miaka mingi, uchumba zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo namshukuru Chanzo mwenyewe ameendelea kuliwezesha, amelifanikisha jambo limekuwa limetimilika yeye mwenyewe kwa nguvu yake yeye mwenyewe Chanzo, maana sisi wenyewe tusingeweza kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo kuna baadhi ya uzao na watengeneza sauti napenda kuwashukuru. Napenda kumshukuru ndugu yetu wa kituo na kanisa yake na familia nzima, maana yeye ndio alisimamia hili jambo mpaka likakamilika. Pia natamani kuwashukuru wazazi wangu, baba mkwe, mama mkwe, wote, maana pasiwe na wao tusingeweza kufanikisha. La kubwa zaidi napenda kumshukuru kichwa wangu, maana bila yeye lisingekamilika kabisa. Asanteni. Natoa wito kwa mabinti natamani kuingia kwenye agano, waingie tu, maana baraka zote zipo ndani ya agano, zimesimama ndani ya agano. Huwezi kubarikiwa nje ya agano. Kwa hiyo Chanzo ametamani kuweka baraka nyingi zaidi na zaidi. Mafanikio yote yapo ndani ya agano. Nje ya agano hakuna mafanikio.
Bustani mpya milele, tunaishi naye bustanini, bustani mpya milele, tunaishi naye bustanini, bustani.
Heri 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 mno. Nafikiri siku ya leo ni siku ambayo nina furaha mno, ni siku ambayo nilitarajia katika maisha yangu ili iweze kutokea. Hatimaye siku yenyewe ndo leo imefika.
Imekuwa.
Kama alivyosema, ni ibada ya kutoka. Lazima wazazi wangu yamkini wameniweka sana katika mioyo yao, wamenimiliki tangia ni mdogo sana, nikiwa mtoto mpaka umri huu. Sasa imefika nafasi ile hofu ya kusema kaenda wapi, atagongwa, atafanyaje, waniachilie animiliki aliyeniumba mwenyewe.
Imekuwa.
Kwa hiyo nafikiri upande wa wake zangu, nafikiri kule hakuna shida, nao wataniachilia, nitamilikiwa na Mungu mwenyewe.
Kuna wengine wamekuchukia ndio hawajawa.
Lakini pia upande wa mabinti ambao nilikuwa nao vizuri tangia awali huko nyuma, nikawaahidi, nafikiri nao wataniachilia kwa msamaha wa bure wa chanzo mwenyewe.
Imekuwa, piga makofi. Kabisa kabisa. Jamani, mwachilie.
Nafikiri niishie hapo. Kwa kifupi, wote mniachilie nimilikiwe na chanzo mwenyewe aliyenipa pumzi, ambaye anaendelea kunimiliki mpaka sasa hivi.
Imekuwa, piga makofi. Shangilia aliyokupa. Heri heri. Ni jambo kubwa sana. Heri heri. Yeye ameshasema jamani, mwachilie. Usipomwachia kazi itabaki kwako. Heri heri. Yeye amechukulia mbele ya utajirisho. Kwa hiyo usipomwachilia kazi nabaki kwa. Kwa leo mwachilie na wewe msamehe bure. Maana sasa ameshapata chombo chake tayari. Heri heri. Na wewe utaenda kumdai mtu wakati tayari.
Mnisamee bure. Najua nimewakwaza. Pengine nilikuwa msumbufu zaidi kuliko mwingine yoyote. Nilikuwa na deka zaidi kuliko mwingine yoyote. Sasa ni wakati wa nyinyi kuniachilia. Wakaka zangu na wajomba, na nyinyi wasaa huu mniachilie. Chanzo mwenyewe hawezi kunimiliki. Najua nimewakwaza kwa mengi. Kwa hiyo naomba ule msamaha wa bure kwenu nyinyi nyote. Wapenzi waliokuwa na mimi mahusiano ambayo nimewaongopea sana, nimewalia vocha zenu, nimewalia nauli zenu, alafu sijaja. Naomba mniachilie bure, mnisamee kwa toba usamaha,
Imekuwa, piga makofi. Waachilia.
mnisamee bure, maana sasa hivi nina wa kwangu,
Sawa, piga makofi.
natembea na ile kusudi chanzo alonipatia mwenyewe, huyo ndio wa kwangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nyote mnisamee bure.
Imekuwa.
Haleluya.
Haleluya.
Vijana hawa wamekuwa wakubwa. Nimewaachilia kwa yale yote waliyoyatengeneza mabaya mbele ya wazazi, nimewaachilia nao wakamtegemee Mungu.
Imekuwa.
Zaidi sina mengi zaidi, ninaweza nikamwita kijana akaja hapa mbele. Kuna karisara kamoja Kakujazia mibaraka kutoka kwa wazazi, aje hapa.
Imekuwa.
Mimi ni mzazi wa Jacqueline, ni mama mdogo.
Sawa. Sawa.
Napenda kuchukua nafasi hii ya kumshukuru mwanangu Jackie kwa kuniheshimisha.
Sawa. Sawa.
Mungu akubariki.
Imekuwa.
Nadhani mengi tumeongea sana nyumbani, tumeelekezana.
Sawa. Sawa.
Na shukrani zingine zinaenda kwa baba.
Sawa.
Tunakukaribisha rasmi sasa nyumbani.
Sawa. Sawa.
Wewe ni mkwe sasa.
Sawa.
Na mengine yote najua Mungu ndo atakawatendea, sio sisi binadamu.
Sawa. Sawa.
Asanteni sana.
Imekuwa, piga makofi kama mna furaha. Heri heri. Sasa operator anakimbia kimbia, heri heri. Imekuwa.
Mimi Mungu namshukuru sana kwa kweli, namshukuru kupita maelezo. Nina msii tu binti yangu, yale yote aliyopewa na mtumishi wa Mungu ni ya kuyashika, kwa sababu Mungu amesema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake mwenyewe.
Da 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 hiyo dada hiyo dada dada hiyo dada. Tulie. Dada lina sifa kuu tatu: limeshiba. Sifa ya kwanza ni refu, shida ya sita, sifa ya pili zuri, linampenda Mungu. Makofi kwa dada jamani. Hapo msema kwa kufananisha, wote mnafanana. Nafikiri chupa za Pepsi. Karibu dada.
Heri. Haya, namshukuru Mungu kwa sifa kubwa ambayo msi amenipa. Nyumba kubwa. Ndo kawaida yetu, kaka zangu wote wako hivi hivi, ni upendeleo wa chanzo halisi. Nashukuru pia, namshukuru kaka yangu kwa hatua nzuri aliyoichukua ya kufanya jambo kama hili. Ni wengi wanatamani kufanya jambo kama hili lakini hawawezi. Ni chanzo mwenyewe amelifanya jambo hili. Namshukuru sana kaka yangu kwa hatua nzuri. Pia alikuwa anamuomba kwa kumsisitiza kwamba waendelee kuendelea katika maadili ya chanzo mwenyewe, kwa sababu ndo aliyelifanya hili na ataliendeleza hili. Cha msingi kaka yangu ni kumtegemea chanzo mwenyewe katika ndoa yako, na chanzo mwenyewe atawafanikisha katika hatua zenu. Walio wengi wanasema safari ya ndoa ni safari ngumu, lakini ugumu utauweka mwenyewe usipomtegemea chanzo halisi. Asanteni sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.